Mtazamaji wa EATV, nipo katika kitongoji cha Enjaniodo hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara. Kitongoji hiki kina shule inayoitwa shule ya msingi Enjaniodo, na jengo linaloonekana hivi sasa hapo ni choo ambacho kilianguka toka mwezi wa pili mwaka huu. Wanafunzi walioko hapa shuleni wanalazimika kwenda kujisaidia porini, jambo ambalo limedaiwa kuleta madhara makubwa na wakati mwingine linasababisha usumbufu mkubwa. EATV saa moja tumefika hapa na kuzungumza na wazazi pamoja na uongozi wa shule hii.
Kwa kweli kwa mazingira haya hatupendezi nayo, na nguvu kazi tuliyoifanya, shimo nafikiri linaonekana, nguvu zetu ndipo zilivyoishia. Choo chetu kuanzia mwezi wa pili tarehe na nimesahau, mpaka sasa hivi watoto wetu wanaendelea kuteseka. Shimo tuliojitahidi wazazi tumeshindwa, tunaomba serikali watusaidie.
Kama mzazi, hali hii sipendezewi nayo, kwa watoto kuhangaika kutokukosa choo cha kutumia hapa shuleni. Hali hii kwa kweli inaleta aibu kwa watoto kama watoto ambaye ni watoto wetu.
Tunangojea serikali itusaidie, maana kwa sababu jabali hili tuliolikuta kwa kweli ni nguvu, labda serikali ije iangalie nayo ituangalie vile tutakavyoendelea.
Hivi karibuni afisa mtendaji wa kijiji cha Patimbo Mwanaidi Masawe akizungumza kwenye kikao ambacho mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto alifika kukabidhi madawati katika shule hiyo, alieleza changamoto iliyopo katika shule hii, na hapa Mwanaidi anaeleza.
Shule ya msingi Njaniodo wavulana 260 na wasichana 303, jumla 563 hawana pahali salama pa kujisaidia. Tunaomba uone namna ya kutusaidia kutatua tatizo hili.
EATV saa moja tumelazimika kufika katika shule hii ya Njaniodo ambapo pamoja na mambo mengine napata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti ambapo yeye anaeleza jitihada zilizopo.
Na kwa sasa bado tuna changamoto kubwa hiyo, kwa sababu wanafunzi bado wanaendelea kusaidia porini kwa ukosefu wa choo hiyo uliovunjika. Lakini jitihada inayoendelea na serikali wanaendelea kupambana sana kwa ajili ya jitihada angalau hiyo choo imalizike kwa muda mfupi sana.
Ni changamoto inayowakabili wanafunzi wa shule ya msingi Onjaniodo hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara. Kwa takriban miezi kadhaa sasa wanalazimika kwenda kujisaidia porini kutokana na kukosa matundu ya vyoo. Nikiripotia EATV saa moja kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.